Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, wasaa wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale maswala ya kikandanda ama maswala ya kabumbu Tanzania, ambapo unapata hapa katika channel yako hii pendwa habari za michezo na burudani. Na kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia wewe habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako hii pendwa habari za michezo na burudani, kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari hizo, basi gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele ambayo gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia habari zetu zote za kimichezo kila siku na kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliochezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani katika msimu wa 24 na 25 katika michezo ya ligi na michezo mingine pia. Baada ya mchezo huo kumalizika, kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids aliweza kuwapongeza wachezaji wake baada ya mchezo kumalizika kuwa wanapambana na siku hadi siku, basi anaendelea kupata kikosi imara ambacho atakitumia katika ligi na michuano ya kimataifa pia. Kocha Fadlu Davids alianza kusifia safu yake ya ushambuliaji ikiongozwa na Christian Leonel Ateba ambaye alianza kwa mchezo wake wa kwanza na kuweza kufanikiwa kufunga bao muhimu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kocha Fadlu Davids ameweza kumwagia sifa Christian Leonel Ateba kwa ubora na ufanisi ambao umeonyesha katika mchezo wake wa kwanza tu akiweza kufunga bao, na hivyo kukiri kocha Fadlu Davids akaweza kukiri na kusema kwamba msimu huu atakuwa na ushindani mkubwa ama patakuwa na ushindani mkubwa katika eneo hilo la ushambuliaji ambalo ameongezeka Christian Leonel Ateba. Hapo awali alikuwepo Steven Dose Mukwala, na yeye pia Mukwala anafanya vizuri katika eneo hilo la ushambuliaji, na hivyo amesema msimu huu atapata wakati mgumu kuchagua nani aanze na nani asubiri kati ya Steven Dose Mukwala ama Christian Leonel Ateba katika eneo hilo la ushambuliaji. Pia Fadlu Davids pia akaweza kusifia eneo la goalkeeping ama akazungumzia eneo la goalkeeper kwamba Aishi Manula ameonyesha performance kubwa katika eneo hilo la goalkeeper, ambapo hapo awali alikuwa anamtumia sana Musa Kamara toka ligi ianze na mpaka Musa Kamara anaelekea katika timu ya taifa, basi kocha Fadlu Davids alimtumia Aishi Manula kwa sababu Ali Salim pia naye pia alienda kuitumikia timu ya taifa ya Taifa Stars, na hivyo Aishi Manula mchezo wake wa kwanza baada ya kurejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akidaka dhidi ya Al Hilal ya Sudani na kuonyesha performance kubwa ambayo imemwacha hewani ama imemweka pagumu kocha Fadlu Davids kuchagua kati ya Aishi Manula ama Musa Kamara, nani ambaye atakuwa ndio chaguo lake la kwanza katika kulinda ile milingoti mitatu ya goli la wekundu wa Msimbazi Simba. Na amesema bado hapo kutakuwa na ugumu pia kwa sababu Aishi Manula mchezo wake wa kwanza ameonyesha performance kubwa, na Musa Kamara pia naye pia katika michezo miwili ya ligi naye pia ameonyesha performance kubwa na kukiri kwamba kikosi kimekuwa na siku hadi siku ubora unaendelea kuongezeka baina ya wachezaji. Pia kocha Fadlu Davids pia akazungumzia eneo La kiungo wa katikati ambao linaundwa na Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, Yusuf Kagoma pamoja na Mzamiru Yassin, akisema kwamba hapo pia bado kuna ugumu wa kuchagua nani waanze katika ile picha ya watu watatu. Je, ni Fernandez Mavambo ama ni na Mzamiru Yassin ama ni Yusuf Kagoma ama ni Augustine Okejepha? Akisema wote hao wakiingia hakuna ambaye anaonekana yuko chini, wote wanaonekana wana performance kubwa na pia wanafata maelekezo yake, na hivyo amesema kwamba kikosi kinaendelea kukua siku hadi siku, na kama mchawi basi ameshapata dawa yake. Basi huyu ni kocha Fadlu Davids akisema kwamba timu inaendelea kuboreka siku hadi siku, yani siku hadi siku wachezaji timu ikicheza basi anaona performance za wachezaji na kujituma, na hivyo amesema hata Simba inakoelekea basi itakuwa na timu bora ya ushindani kutokana na wachezaji kuperform siku hadi siku, na inampa wakati mgumu kwa yeye achague nani aanze na nani asubiri katika kile kikosi chake cha First 11 jinsi kinavyoanza. Na pia Fadlu Davids pia hakusita kumzungumzia Valentini Noma katika ile mbavu ya kushoto ambao alichukua nafasi ya Mohamed Hussein Shabalala, ambaye Shabalala amekwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikijiwinda na michuano ya AFCON. Fadlu Davids aliweza kumzungumzia kwa uzuri kabisa Valentini Noma kwamba ameonyesha kiwango kikubwa na kila kimpa nafasi basi anaonyesha ubora wa hali ya juu, pia kupata ukakasi kwamba nani aanze ama nani awe first 11 kati ya Valentini Noma ama Mohamed Hussein Shabalala. Pia katika eneo hilo pia Fadlu Davids amesema lina ushindani mkubwa kama ushindani katika maeneo mengine, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji na eneo la goalkeeper. Hivyo huenda ikampa mashaka kuchagua nani aanze na nani asubiri katika maeneo hayo matatu yote ambayo ameweza kuzungumzia kocha Fadlu Davids. Na kusitu kama subscribe, basi na kuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia habari zetu zote kila siku na kila saa. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. Leo nilikuwa na tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kumwagia sifa wachezaji wake juu ya performance na uwezo ambao unaonyesha mchezo baada ya mchezo, kwamba grafu za wachezaji na ubora zinazidi kupanda, na kusema kwamba atapata wakati mgumu kuchagua nani aanze na nani asubiri katika ile first 11 ya kikosi chake ambacho anatazamia kukipanga kila mchezo. Hivyo amesema kwamba kutokana na performance za wachezaji kukua kila baada ya mchezo, basi anaamini atapata wakati mgumu kuchagua nani aanze na nani asubiri katika ile first 11 yake. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi na kusitu gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani katika channel hii yako ya habari za michezo na burudani.